Wakazi wa kijiji cha Nyumbanitu wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe wamemjia juu mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyumbanitu wakimtuhumu kuhujumu mali za shule pamoja na kuuza chakula cha wanafunzi ambacho kimechangiwa na wazazi. Zaidi huyu hapa Emmanuel Kalemba.
Madai makubwa ya wananchi wa kijiji cha Nyumbanitu dhidi ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyumbanitu anayetajwa kwa jina la Oscar Msigwa ni kumhusisha mwalimu huyo na kutokea kwa moto ulioteketeza zaidi ya miti 300, lakini pia anadaiwa kununua vifaa vya shule ikiwemo kompyuta na printer pasipokuwa na risiti pamoja na kuuza mahindi yaliyotolewa na wananchi kwa ajili ya chakula cha wanafunzi.
Miti zaidi ya 300 imeungua ambayo thamani yake haipungui milioni 9. Na baada ya kukutana na kamati ya shule na serikali, ikaonekana kuna baadhi ya mambo mengine ambayo inahusu kamati ya shule, ikaonekana kwamba kanunua kompyuta, risiti hamna mpaka dakika hii.
Amediriki hata kuuza mazao ambayo sisi wazazi tunafanya nini? Tunachangia kwa ajili ya wanafunzi chakula cha mchana, mahindi na maharage. Na tumefuatilia hata watu walionunua wamekubali kwamba kweli tulinunua.
Mtumishi anayepata mshahara anafika tena kula kitu alichochanga cha mtu wa hali ya chini, ndio kitu ambacho kinatuumiza sana sisi wananchi wa Nyumbanitu.
Mwenyekiti wa kijiji cha Nyumbanitu anasema yapo mambo mengi yaliyofanywa na mwalimu anayetuhumiwa na tayari ameshawahi kuchukua hatua ikiwemo kumfikisha kwenye baraza la kata.
Utaratibu wa kuchangia chakula shuleni, lakini yeye nilipata taarifa zisizo rasmi kwamba ameuza mahindi. Hilo nimeunda tume, mpaka sasa inaendelea kufuatilia, lakini majibu hata kama siku ambayo nilipanga nipate majibu, nimeanza kupata majibu kwamba hayo mahindi yameuzwa na hata waliouza wanafahamika.
Modestus Chaula ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Nyumbanitu aliyezungumza na Azam News baada ya mtuhumiwa kutokuwepo katika eneo lake la kazi. Anasema kilichotokea kijijini hapa kinachangiwa na kutokuwepo kwa uhusiano mzuri baina ya mwalimu mkuu na jamii ya mahali hapa.
Ni kwamba mwalimu amekuwa naye usikivu wa kusikia unavyokuwa unamshauri kitu, anakuwa yupo mbali kidogo, kwa sababu kuna vitu vingi tunamshauri. Sasa vile vitu vinavyokuwa bado vinaendelea, hata wazazi wamefika kipindi wanaona kama ni kero.
Kijiji cha Nyumbanitu chenye wakazi zaidi ya 2800 kipo katika wilaya ya Wanging'ombe mkoani hapa. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.